Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Katika sharti za swala, mpaka iwe swala itakuwa swala yako imekuwa sawa sawa, imekuwa sahihi, imekubalika kisharia, satrul aura, ni lazima uwe umestiri tupu yako. Tupu ni nini? Tupu ni kila kitu ambacho kwamba ni lazima ukisitiri na ni haramu kukitazama. Ni haramu mtu kutazama tupu. Kama yeye ni haramu mtu kudhihirisha tupu, na wewe ni haramu kuitazama. Haimaanishi yeye kiwa amekaa tupu na wewe utazame, la. Yeye ana madhambi ya kujiachia na wewe una madhambi ya kujitazamia. Na ajabu, angalia ubaya wa kukaa uchi. Kukaa uchi au kutembea tupu, hata peponi si haukuhalalishwa. Uelewe, pombe ni haramu. Na mtu zingine za kuambiwa, mathalan tuseme, sijasema hajambo, yule mwanamke anayejisitiri akanwa pombe huwa amefanya haramu ya duniani peke yake. Amefanya haramu, lakini ni haramu ya duniani. Lakini yule mwanamke au mwanamume atembea uchi amefanya haramu ya sehemu mbili, haramu duniani na haramu akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, inna laka fiha alla tadhma'u. Peponi hakuna kukaa uchi. Peponi alla tajua fiha wala ta'ra. Alla tajua, peponi hakuna kushikwa na njaa. Haimaanishi tutakuwa tumeshiba, yani hakuna kushikwa na njaa ukakaa nayo. Utashikwa na njaa, lakini ukishikwa na njaa kile ukitamanicho tayari, hakuna kuagizia. Hebu mpikie, hakuna mambo kunipikie. Wewe unataka nini? Chicken chika. Hiyo hapo tayari. Yaani we tamani tu, sasa hivi peponi, uko peponi sasa hivi, wallahi natamani mpate kidogo hivi, kama nipate biriani, hiyo hapo tayari. Sijasema huku peponi hakungojewi kusema, hungojewa utamani. Mwenyezi Mungu atujalie mwenye kuingia. Hebu kweli na kuna mtu ana akili aate afanye mambo starehe duniani ya dharubu, pengine utatamani uagizie mpaka ukasirike, uache kufanya amali ya sehemu ambayo kwamba haina haja ya maagizo, ina haja utamani tu. Wewe tamani shik tukua. Subhanallah, Mungu atujalie ni wenye kuingia. Lakini usiwe na hamu ya kuingia peponi kwa ajili ya kula, na wewe kuwa na hamu kuingia peponi wa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu hajahalalisha kukaa uchi, hata peponi hakuna uhalali wa kukaa uchi. Sasa yule anayekaa uchi ajue amefanya madhambi mara ngapi? Mbili. Madhambi kwa duniani amekosea kwa haifai, na pia kwa hata peponi. Na ni alama ukiwa wewe wapenda kutembea uchi si mtu wa peponi, kwa sababu hukuzoea peponi. Sasa hakuna kuingia uchi, na wewe umezoea kukaa uchi. Sasa utaingia wapi mahali wewe hukuzoea? Jisitiri ili uwe ni mtu wa kipeponi. Na hakuna dini imeruhusu, hakuna dini ambayo yategemezwa na mbinguni yaruhusu mtu kutembea uchi. Lakini leo kwa kuwataba magharibi, sisi zamani tulikuwa si tukiinukia tulikuwa twawaona wasoko Waislamu, lakini mimi sikumbuki ujana wangu niliwahi kuona maziwa ya mwanamke wa Kiafrika. Lakini siku hizi ya tele wazi wazi. Sijui nani walioambiwa wenyewe Afrika na nyinyi pia ni utamaduni, maziwa yenu hayana tena thamani, yamekuwa kama maziwa ya mbuzi na ya ng'ombe. Mungu amewajalia wale hawana stara. Hana wewe binadamu huna akili pia wewe ate maziwa yako wazi. Yaani utakwenda hata maduka ya M-Pesa, maduka nini, ukenda mwanzo utakupambana na maziwa mwanamke ameweka mezani, mengine yametoka nje. Huku ni kukosa haya, kukosa utamaduni. Hakuna dini iliyomwambia mwanamke Wewe wafaa kutembea maziwa wazi. Na angalia hata Wakristo ule Bikira Maria wamemvalisha nini? Hijabu, wamemvalisha hijabu vizuri. Lakini ajabu wao hawavai. Huvani wale mamadha na mafadha. Sijui ankula nani wale masista sio? Wale wanawake walookoka, masista si mamadha, alikuwa father na huyu awe nani? Sasa we father na sister haziendi, father wapili wake nani? Madha. Wale masista huvaa, lakini wafuasi hawavai. Ajabu. Yaani dini hii ukifika kiwango fulani ndio jistiri, ukiwa tini tini kuwa muhuni. La haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo katika swala ni lazima tustiri. Kwa hiyo uchi, kukaa uchi ni haramu kwa yule anayekaa na ni haramu kwa yule anayemtazama. Na masahaba safari moja aliwaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwaambia masahaba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, afaraaita, yani katika masala ya kukaa uchi, afaraaita idha kana ahaduna khalian, je, lao mtu uko peke yake nyumbani mwenyewe atakujitembelea kama fadigo la yonda uchi uko zako nyumbani, umetoka chumba hichi tupu tupu uitembelea, makosa pia hakuna nionaye. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, fallahu ahaqu an yustahya minhu, muone haya Mungu. Wewe ujitembelea kwenye kioo huku huku binadamu gani? Lao mtu akakutokea ghafla atakuona vipi kweli? Ila wewe kwa mke wako hakuna uchi, na mke wako kwako wewe hakuna uchi. Tusiyazungumze mambo haya kwa wanawake sasa tuvalia mashuga mpaka chumbani. Mtu kwa mkewe hakuna uchi. Na pengine ni kivutio vutio. Wajua saa ingine kuna zakula mpaka uzione ndio utaweza kufanya nini? Kuzitamani. Sasa chakula kimefinikwa finikwa wewe, lakini ukiona zimetiwa sahanini na display ile yaonesha onesha itakuvutia vutia. Kwa hiyo mke kwa mume hakuna uchi, wala mume kwa mke hakuna uchi. Kadhalika mke kwa mume hakuna mazungumzo yalokatazwa. Maana kuna wengine jamanini hawajui kuzungumza mapenzi hata na wake zao. Wao wakipigia simu, jambo, watoto wa jambo, basi tu. Sasa mingine ataambiwa na nani? Mpe mistari na mabuku kabisa. Mwangushie yale maneno mufanyayo, yale mufanyayo pia yazungumze. Saa ingine angalau ngao huwezi kula nyama basi kunwa supu. Wewe huna maneno matamu hata mamoya. Mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya riwaya amekataza watu kustarehe bila ya kuja kuwa na maneno ya romance kabla. Alisema waj'al bainakuma rasul. Akaulizwa rasul tu, yani jalieni baina mume na mke kuwa kuna ujumbe. Asema ni ujumbe gani? Asema maneno matamu. Na maneno matamu sio kumwambia nitakununulia dera, nitakununulia, maneno matamu ni yale uyafanyao kitandani au choni wewe na yeye. Choni wewe na yeye, pia choni wewe na yeye ingieni. Mtume swalla sallam alikiingia na Aisha choni. Watu wengine waona mambo ya kizungu. Ukiitwa mume wangu ndo choni. Nenda baba. Usiangalie kwenye TV kisha ukamiza mate. Patiliza. Tena na Aisha asemaje? Tulikuwa tukipigania kopo. Waliwa kopo? Lile la kuogea lile. Yaani zamani hakuna shawa. Walikipigania kila mmoja ataka yeye. We fahamu maana nyingine hapo ndani yake. Sasa na wewe kuna shawa, ingia. Muogeshane, msuguane. Kuna sehemu hufikii. Mungu amekujalia uketi nao uchafu mpaka uoe. Akusugue umsugue. Kisha msuguane. Poleni leo wate niwape kweli. Na hakuna ushehe katika masala ya matendo ya ndoa. Eka pembeni, fanya halali tu. Lakini sasa mi shekhe, we shekhe. Yani vuruga vuruga. Weka foil za tairi ya mbele, weka foil, yani weka kanyaga tu. Furahisha nani yani? Sio. Kwa hiyo hakuna uchi baina ya mume na mke. Mke akiweza kuvalie valie vijiguo sampo na wewe pia, sio ukenda saa zote wewe na mkeo tu mumekaa na saruni na fulana. Mwate akione kifua aone we.
Na simba na kifua kisasa, ila kiwa mwenyewe wajiogopea, maanake wengine wanaume wengine nao zifua zao utaona walisaidia wake zao kunyonyesha. Sasa jisitiri, lakini ukiwajamini kama mimi mwache zingine leo na haswa kiwa mwanamke kuna kitu akipenda penda kwako wewe, sio ukae na makanzu na malemba, weka kando hayo, ngoja wakati wa kupanda mimbari. Kwa hiyo uchi ni kitu kibaya sana mtu. Na katika kitu ambacho kwamba kiovu ni kutofautisha uchi wa kike na uchi wa kiume, na haya yako sana majumbani. Watoto miaka 3 4 huwezi kuona mtoto wa kike uchi, lakini unaweza kuona mtoto wa kiume uchi, latembea tu kama tumbiri limeatwa nini. Yaani kama tupu ya kike ina thamani kushinda tupu ya kiume, hii tupu ya kiume haina thamani. Ni makosa. Kwanza msitiri mumeo, sifanye watu wakaangalia mtoto kisha kusema baba vipi hapa? Haya fanyika sana, na sisi utaona kama ni jambo la kawaida. Sote tumeyapitia. Ukajiona wewe uko uchi, sister yako mdogo wako amevalishwa chupi, mbona mimi sivalishwi? Yaani mtoto wa kiume aweza kuambiwa nenda choni, akaambiwa havua kabisa hiyo chupi. Mtoto wa kike akitaka kuvua, we kavue choni. Makosa. Hakuna tupu ina thamani na tupu ambayo haina. Na tupu hata ndo ya mtoto mdogo ni haramu kuiangalia bila dharura. Ni haramu kuangalia uchi hata ya mtoto mdogo bila ya dharura. Na dharura iliyowekwa ni moja tu, ni kutahiri, au kama ni mgonjwa sawa. Na ndio uone umuhimu wa kutahiri. Ni haramu kuangalia uchi, lakini umeambiwa nenda kamfungulie anayekutahiri aiangalie. Maanake atakutahirie kwa kufunga macho atakukata kabisa wewe. Sasa ameruhusiwa itazame kwa kuwa hili ni haramu na hili ni lazima. Kwa hiyo tukamwambia haramu keti kando, tufanye hili la lazima. Lazima, haifai mtu kuishi na yeye bado hajatahiriwa. Akishakusilimu lazima, kila akikaa yuwapata madhambi. Kisha naye ana madhara, kutotahiri madhara yake ni mengi sana. Kwa hiyo kukaa uchi hakujaruhusiwa katika Uislamu. Hakuna kipengele katika Uislamu mtu sasa, yani wewe ati uko useme niko swimming pool, niko bichi, ujiogee uchi uchi. La, maanake kuna watu wengine wakifika kwenye mto wao na samaki sawa sawa, maanake samaki hawana nguo na yeye pia hana nguo. La, lazima tujistiri. Kujistiri ni lazima nje ya swala ama ndani ya swala ni lazima, lakini uchi za tofautiana ndani ya swala na nje ya swala. Uchi za tofautiana. Mwanamume uchi yake ni kitu gani ndani ya swala na ni kitu gani nje ya swala. Mwanamke ni uchi yake ni gani ndani ya swala, mwanamke uchi yake ni gani nje ya swala. Insha Allah Taala, haya tutaendelea nao kesho. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.
Allahu.